Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuafikia tukaweza kupambana tena katika kipindi kama hichi cha kuzungumzia muktatafat au faida ambazo kwamba tutazitukua katika Surati Yusuf. Surati Yusuf ni sura ambayo kwamba yahitajia kila Muislamu aielewe sura kama hini. Kila Muislamu apate maelezo kama haya. Na sababu ni kuwa Surati Yusuf ni sura yaelezea masala ya familia. Kwa hiyo ikiwa yaelezea masala ya familia, ni kuwa kila mtu lazima awe na familia. Sababu yeye amezaliwa, lazima atakuwa na baba, lazima atakuwa na mama, lazima atakuwa na ndugu, lazima atakuwa na mke, lazima atakuwa na watoto na kadhalika. Hata watawala yatuelezea namna gani ya kuishi na wale ambao kwamba wewe wa watawali. Surati Yusuf hatuifasiri Surati Yusuf, lakini kuna mazingatio ambao kwamba fulani tunataka kuyaelezea, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatuonesha namna gani tutaweza kupata maelezo kutokamana na sura kama hini, ili kusudi Muislamu aishi kwa busara, aelewe matukio na matokeo, apate darsa kamili kutokamana na sura kama hini. Nukta ya kwanza ambayo kwamba tutaitukua, na nimesahau, ayua hudangamana saa ingine huku wataka kurekebisha hili, haya mambo hufanya kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, lakini ni haya, niko peke yangu, nataka kurekebisha kamera, nataka kurekebisha simu. Mwenyezi Mungu atatupa uweza. Kawaida siku hizi tumekuwa na tunataka iwe ndio mfumo, kabla ya kuandaa kitu chochote kuwaombea Mwenyezi Mungu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioazimia kuoana Mwenyezi Mungu awatimizie, na ambao hawajapata uweza Mwenyezi Mungu awasahilishie wapate uweza, na ambao hawajapata waume Mungu atawapa waume wenye kheri, wamezoana Mungu atawapa kushikana, na wamezokosana Mungu atawalainisha nyoyo zao, wajalie waregeleane, waloteta Mwenyezi Mungu awazilainishe nyoyo zao wapatane, walioazimia safari ya hija Mwenyezi Mungu awasahilishie na awakamilishie wende hija, na wale ambao kwamba hawatojaliwa mwaka huu Mwenyezi Mungu mwakani awainulie hatua inshallah wewe wenye kwenda hija. Walokufa Mwenyezi Mungu awarehemu. Uchaguzi utakaokuja Mwenyezi Mungu aujalie ni uchaguzi wa amani, kila ule atakaye kheri kwa wanadamu na kwa Uislamu Mwenyezi Mungu ampe, na kila ule ambaye hataki kheri kwa wanadamu na kwa Uislamu Mwenyezi Mungu ambadilishe awe ni mwenye kutaka kheri, ambaye Mwenyezi Mungu ajua huyu kwake ni kheri kupata, Mungu ajalie apate.
Na ule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu ajua huyu si kheri kwake yeye kupata, kule kutopata kwake ni kheri, basi Mwenyezi Mungu ampe lile ambalo kwamba kwake ni kheri. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Turudi katika maudhui yetu ya rawai surati Yusuf. Nukta ya kwanza nitakao kuielezea katika masala kama haya, baadhi al-amakini la yamlauha illa shakhsun wahid dhalika annahu la yu'awwidhuhu ahad. Ujue kuna baadhi ya sehemu hakuna wezao kuireplace kabisa. Waweza wewe ukamlaumu mtu, ule naye kama hakuna mtu ila fulani, huyui kwamba ile sehemu ambayo kwamba amemkosa huyu mtu hakuna weza kuifanyia replacement. Na hii tumeipata katika surati Yusuf. Yakubu alikuwa na watoto 10. Alipomkosa Yusuf ikawa saa zote hunena maneno haya, waqala ya asafa ala Yusuf, aye masikitiko yangu kwa kumkosa Yusuf. Yusuf ni kijana, kwa wale ambao kwamba walikuwa nao wanane ni wakubwa wote, humzana Yusuf, lakini nafasi aliyokuwa amejitengezea Yusuf kwa babake ikawa hawa ndugu zake hawawezi. Afadhali saa ingine waweza kunena ule kwa ndugu yao baba kwa mama, lakini hawa wote ni watoto kwa huyu mzazi. Kwa nini iwe na hawa wengine pia ni watoto wako, lakini hawawezi kuireplacement ile nafasi? Sababu hii ni ndio kaida ya Mwenyezi Mungu aliyoiweka. Kwa hiyo saa ingine usilazimishe, ujue kwamba baadhi ya sehemu, baadhi ya nafasi hakuna aweza kuzijaza. Kubali ibaki vile vile. Ukilazimisha utakuja kulaumu, kisha ukasema fulani hatambui mtu, fulani imekuwa sisi si watu, fulani imekuwa sisi hatufai, sisi si watoto wake, sisi si ndugu zake, kama ndugu yake alikuwa ni fulani. La, si hayo. Haya ni mambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyajalia ni maumbile kwa mwanadamu, kwamba mwanadamu kama huyu saa ingine aweza kufikiwa na hali ikawa hali kama hini hakuna mwenye kuiziba wala hakuna mwenye kuiweza kuireplacement isokuwa ni ule alokosekana. Wa asafa ala Yusuf, masikitiko yangu juu ya Yusuf. Wabiyallat ainahu, mpaka akalia mpaka mato yakawa meupe. Kwa hiyo usilazimishe wewe kutaka kureplace kitu na pengine haiwezekani ile replacement yake, badali yake hakuna. Na si maana kwamba wewe wataka siku zote uhuzunike ukifiliwa, la, lakini usilazimishe na nyinyi mumpumbazao mukamwambia huyu naye kama hakuzaa ila ni huyu tu. Wewe mwenye kuhuzunika sana tukwambia usihuzunike sana, kumbuka ndio sunnatullahi, ndio mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Lakini na wewe usimlazimishe mwendani wako maadamu hajaweza kufikia pale utakapo wewe. Ndo tukaona Nabii Allah Yaqub raghma anna kulla abnaihi ma'ahu illa Yusuf, yula kuwa watoto wake wote wako pamoja na yeye isokuwa ni yeye Yusuf tu, lakini alikuwa saa zote moyo wake ulikuwa unakite na sikitiko na kumtamani Yusuf. Nukta ya pili, tahadhari. Siku zote kuwa makini, usimfundishe mwendani wako udhuru wa kuweza kujitetea. Saa ingine mtu ni yeye mwenyewe humpa mwendani wake udhuru. Angalia Nabii Allah Yaqub, watoto walipotaka kwenda kumfanyia zitimbi Nabii Allah Yusuf, ndugu zake walipotaka kumfanyia zitimbi Nabii Allah Yusuf, walikuwa hawajui watakuja kusema neno gani, hawajui watakuja kulinena neno gani, watamwambia nini mpaka iwe itakuwa ni udhuru kwa baba yao. Lakini baba yeye mwenyewe aliwafundisha kwamba msije mkaja mkanambia kitu fulani. Waambiwa la tubayini sahma alqatila fi tawjihatika tarbawi, usibainishe wakati katika malezi yako chembe cha kuua. Nukta, point, ya kuonesha watoto musifanye kadhaa, musije mkanambia kisha ni hivi ni hivi ni hivi, kama sisi tufanyavyo. Utaona saa ingine mume humwambia mkewe, usio kenda harusini huko kisha kurudi ikawa jam, ushampa mke akija, mume wangu kama ulikuwa ukiangalia ramli, he, si jamu hiyo. Wewe mwenyewe umemfundisha namna ya kuja kukwambia. Au wewe mke umwambie mume, bwana ukitoka harusini usichelewe, sio anambia mmeshikwa na hawa, manake na yua yeo kutakuwa watu wengi hamujaonana siku nyingi. Ushamfundisha. Akija, kama ulioyua kuna rafiki yangu huyo tulisoma ni classmate wangu karibia miaka 30 yeo uko Ulaya ndo tumeonana yeo, kumbe alikuwa mkwenda kwingine. Kwa sababu umemfundisha wewe mwenyewe. Mwambie tu take care, ukienda usichelewe kurudi, fanya bidii, lakini usimtajie udhuru ambao kwamba ilikuwa hana ndia ya kuupanga, lakini wewe ushakubali kwamba hunu ndio udhuru, hii ndio sababu. Simwambie kijana ukienda madrasa fanya bidii urudi, usitumwe ndiani. Ushamwambia. Akichelewa, nilikuwa ninatumwa ndiani. Vile vile baba, nilitaka kukataa lakini nikaona si vizuri. Ulimfundisha wewe mwenyewe. Ulimfundisha wewe mwenyewe namna ya kukataa. Kwa hiyo usimfundishe mtu chembe cha namna gani ya kuweza yeye kukupa kufanya kuwa na weakness, kuwa na udhaifu, na kuweza kutukua ndio sababu ya kukutakia udhuru, na iwe ulosababisha ni wewe mwenyewe. Mwambie nenda, lakini itahidi kwa haraka iwezekanapo uweze kurudi. Ndugu za Yusuf waliposikia kwa babao, wa akhafu an yakulahu dhibu wa antum anhu ghafilun, naogopa musije mkenda akaliwa na mbwa mwitu na nyinyi mkawa mmemsahau. Waliofanya walikwenda kumwelezea vile vile alivyoeleza yeye, inna dhahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina faakalahu dhib. Ona vile vile ulivyokuwa wewe ukiogopa ndivyo walivyokwambia, tumemuata akaliwa na mbwa mwitu. Walikuwa hawajui udhuru wa kusema ni upi, lakini wewe uliwaambia ukawafundisha kwamba semeni kadhaa na kadhaa na kadhaa. Kwa hiyo saa ingine ni wewe wamfundisha mtu, wamfundisha kijana, wamfundisha mkeo namna ya kuweza kutaka udhuru au namna ya kuweza kupata kufanya baya ambalo kwamba ilikuwa hakupanga. Tahadhari huko kuna marafiki wabaya. Baba, wallahi kwa sikutaka, lakini kama ulivyonena wewe baba wangu, marafiki wabaya hivyo hivyo wamenitukua. Unaona? Nukta ya tatu, idha hadathuka an ihtimalati alaqliya fahadithhum an thiqati billah. Siku zote watu wakikuzungumzia wewe uwezekano wa kiakili, kiakili haliwezekani kadhaa, wewe angalia kimungu, yawezekana haiwezekani. Walikuwa wakimwambia Nabii Allahi Yusuf, walikimwambia Yaqub, taftau tadhkuru Yusufa, huwati wewe umekuwa saa zote wamtaya Yusuf mpaka umezeeka, mpaka umekosa hali, mpaka umekosa nguvu, mpaka sasa hivi umekurubia kufa kwa hali hiyo ya kumtaya Yusuf wakati wote. Yusuf haiwezekani tena kuwa hai wakati kama hunu. Miaka mingapi sasa? Miaka zaidi ya 30 amepotea, ni kijana mdogo, awezaje kujiokoa? Wao wamezungumzia an ihtimalati alaqliya, uwezekano wa kiakili, lakini Nabii Allah Yaqub ataka kuwaelezea an thiqatihi billah. Mimi namtegemea Mwenyezi Mungu, kama nyinyi mwategemea akili, mimi namtegemea Mwenyezi Mungu. Ikiwa nyinyi mwaona kiakili hawezi kuokoka, mimi kinguvu za Mungu aweza kuokoka. Idhhabu Fatahassasu min Yusufa wa akhihi, nendeni hebu mkamtafute Yusufa. Ah, baba, miaka mingapi sasa wewe watu bado watuambia sisi hata tulikuwa tumesahau kumkumbuka Yusuf, kwa sababu nyinyi mwatahakam kiakili. Kwa hiyo wewe kiakili waweza kunena fulani tumeteta miaka kadhaa, miaka mingi sasa hatuzungumzi salala, ukanena hakuna uwezekano tena wa kuweza kuzungumza naye. La, kiakili wewe wahesabu namna hiyo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jaribu, usikate tamaa, sababu kwa Mwenyezi Mungu lolote lawezekana. Umetafuta kazi bana, sipati. Mmetafuta kwetu Kenya sikupata, je nikaenda Tanzania? La, kiakili wewe waweza namna hiyo, lakini kimpangilio wa Mwenyezi Mungu, umetaka kuoa kila wendapo warejezwa, usikate tamaa. Kiakili wewe waona kwamba hakuna atakayekubali, lakini kimungu hujui amekuandikia wapi. Umeungojea mume, usikate tamaa, usikate tamaa. Kiakili waona ami basi, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mara innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa hiyo siku zote watu wakikuelezea wewe an ihtimalati alaqliya, uwezekano wa kiakili, wewe wazungumzie kwamba thika yako, trust yako kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Usitegemee akili yao, tegemea uaminifu wako wewe juu ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tusiwe ni waja wa kuweka akili mbele kushinda uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sisi ni Waislamu. Hii imekuja kutuonesha sisi Waislamu kwamba tusitangulize akili mbele ya uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akili ingawa yatuambia namna hii, Yusuf amepotea kuanzia ni kijana. Kuna uwezekano kweli kijana huyu amepotea fi ghayabatil jubbi, jangwa halipiti mtu, jangwa lenye wanyama waovu. Kweli kijana huyu mpaka sasa takriban miaka 40 wa shei. Wewe leo ndo watuambia sisi idhhabu fatahassasu min Yusufa wa akhihi wala tayasu min rauhillah, msikate tamaa. Ndio hakika, msikate tamaa. Kwa Mwenyezi Mungu mja hafai kukata tamaa mpaka atiwe kaburini, ayue kwamba wakati wowote kwa Mwenyezi Mungu lolote lawezekana. Lakini masikitiko kwamba sisi Waislamu twawaamini watu wa psychological kuliko kuiamini Qur'ani. Na salullaha salamata wal afya. Qur'ani yatuwekea wazi kwamba la, tusitangulize akili kabla kutanguliza uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nukta ya tatu, nukta ya nne, yuwa yataghayyaru alkhitabu bitaghayyuri almasalihi inda alkathir. Hii ndio kaida. Mara nyingi hugeuka mazungumzo na muito wakati yakibadilika maslahi. Yeo watu wengi huwa namna hii. Yeo wewe wanisapoti mimi, utaniita shekhe, mwalimu, mcha Mungu, sijui nini. Ni kwa nini? Kuna maslahi fulani labda wayapata kwangu mimi, lakini kesho nikizungumzia mada haikukuridhia, pangine hata kunipa msamaha kunena miskini shekhe amekosea, mnafiki yule, moja kwa moja. Haifai, haitakiwi iwe namna hii, haitakiwi. Mtu hawi ni mja wa maslaha, ye hutunga kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi ndio hunena tatizo la maslahi siku zote. Utaona mtu ampendaye watu wawili, nimetoa mfano hunu, watu wawili wote wamepata accident, ule wewe wampenda ukanena miskini, mitihani mwendeme, yuze alikuwa na jambo kadhaa na yeye amepata ajali. Ule humpendi ukaonena tatia akili, zibati za Mwenyezi Mungu zimemfuata huyu, mitihani, huyu ni zibati. Alokuteremshia wahi kukuonesha kwamba huyu ni mitihani na huyu ni kibati ni nani? Lakini ni maslaha. Huyu kwako kuna maslaha, ni mtihani miskini unakumsikitikia. Huyu kwako hakuna maslaha, ni kibati. Haitakiwi uwe namna hiyo. Kwa hiyo usimhukumu mtu wewe kwa kutunga maslahi yako wewe, la. Na mpe almu'min maadhirun. Mumin siku zote humtafutia mwendani wake udhuru.
Amepita mtu hakukusalimia, au ile siku hizi amekuwa na dharau, maneno miskini, sijui shekhe ana nini leo akilini, miskini imepita hata salamu, pengine huyu chungu hakijamkamilikia, pengine amekorofishwa nyumbani, pengine mtoto mgonjwa, pengine hali hivi hivi. Mpe, tafutia muumini, humtafutia Muislamu mwendani wake nyudhuru 70. Lakini munafiki direct humhukumu mtu. Siwe na tabia hiyo. Ah, yule ashanunuliwa, yule ashafanywa hivi. La, tusihukumiane. Wama ursilu alaihim hafidhin, Mwenyezi Mungu hakutuma sisi kuwahukumu waja, la, si kazi yako. Kwa hiyo tusiwe waja namna hini. Leo kuna maslahi ukasema ndugu yangu, kesho hakuna maslahi simjui kamwe. Utaona watu mwasikilizana, ah, huyu ndugu yangu mashallah, huyu kama babangu, ndo alonilea, ndo alonifanya kadhaa, ndo alonifanya kadhaa, ndo alonipa kadhaa, na kumkuza mimi ndo hata babangu alikuwa amekuwa mzee, hata hawezi tena kutuangalia, ametusomesha ni yeye, ametulisha, ametutamba, ametufanya hili na hili. Lakini leo hakuna maslahi, au pengine amefanya jambo dogo tu, ule si mtu, ule ni mbwa. La haula wala quwwata illa billah. Ule afadhali nguruwe, subhanallah. Ule hana ubinadamu, ule hajui, haitakiwi. Sasa Mwenyezi Mungu atuonesha katika nukta ya 4 katika surati Yusuf. Angalia, usione umeanda wewe, una wendani wako kama wewe pia. Walimfanyia mwendani wao Yusuf hivyo hivyo, walipokuwa wataka kwenda kumfanyia walitakalo, walikuwa wakimpa jina zuri, wakamwambia fa arsil maana akhana, tupe undu yetu twende naye tukateze, nalabu wa narta, tukateze tukapumbae. Akhana, ndugu yetu. Nini? Wana maslahi wayataka. Maslahi ilipokuwa hakuna, walikuja wakamwambia baba yao, inna ibnaka saraka. Ha? Inna ibnaka, mtoto wako ameiba, mwanao amejepa. Sasa mwanangu mimi si ndugu yenu nyinyi? Hakutuna maslahi sisi na yeye, si ndugu yetu, mtoto wako wewe. Angalia, umeona maslahi? Ndio hapa utaona hata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilimpata haya, akimwambia Nana Aisha, mimi nakujua wewe ukinikasirikia, wakati ukiwa na furaha ukiomba dua hunena Allahumma rabba Muhammad, lakini ukikasirika hata kunitaya mimi hunitaya, hunena Allahumma rabba Ibrahima wa Musa wa Isa, mi hunitai. Maslaha haitakiwi Muislamu awe namna hiyo. Wakati kuna maslahi, ndugu yangu, rafiki yangu, sahiba yangu, sijui nini yangu, wakati hakuna maslahi na majina mengine mabaya. Fadhali hawa ngamwambia mwanao, ngine mwambia ule mpumbavu, ule mshenzi, lile jizi, lile adui, ule mnafiki, ule nani. La, haitakiwi namna hii. Tusiwe ni waja wa kutunga maslahi. Ikiwa maslahi, mpe sifa inayostahiki. Hakuna maslahi, kuwa mkweli. Kuwa mkweli hata kama hakuna maslahi, usiate kuwa mkweli. Angalia, nikupe kisa. Saala al-Musawwir bin Makhzum khalahu Aba Jahl, ya Aba Jahl. Huyo al-Musawwir bin Makhzum bin Makhrama, Al-Musawwir bin Makhrama alimuuliza mjombake Aba Jahl an haqiqati Muhammad, kumuulizia kuwa Mtume Muhammad. Abu Jahali sote twamuyua namna gani alivyokuwa akimpinga Mtume, lakini yule kuwa akimpinga ukweli alikiunena. Yule kwa mtu usikizani naye, nena lile la kweli, fulani ni mtu fulani, ni shekhe fulani, amesoma, ametetea tu, sema ule ukweli. Lakini wewe akikosea tu si shekhe tena, ushamtoa katika, pengine si Muislamu kamwe, ule ashanunuliwa, wa ule bwana kibaraka cha Mayahudi. La, haitakiwi. Sikiza hichi kiswa kizuri. An haqiqati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, swala lake ni hili: ya khali, Hal kuntum tattahimuna Muhammad bilkadhibi qabla an yaqula ma qal, je, nyinyi mulikimtuhumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mrongo kabla ya kuyanena haya aliyoyanena kuwa yeye ni mtume? Je, nyinyi mulikimtuhumu mukinena huyu ni mrongo? Sikiza Aba Jahl, mtu alokuwa akimpinga na akimtamania kila mabaya, lakini anena maneno haya, yabna ukhti, kijana cha ndugu yangu, wallahi laqad kana Muhammad fina wa huwa shabun yud'a al-amin. Muhammad kwetu sisi alikuwa na yeye kuanzia ni barobaro akiitwa al-amin. Fama jarabna alayhi kadhibun qat, hatujawahi kumjaribu urongo, hatujawahi kuliona jambo la urongo, kulisikia jambo la urongo kabisa. Musawwar bin Makhrama ibidi amuulize, ya khal, fama lakum la tattabi'una, basi kwa nini msimfuate? Qala, sikia sasa sababu ya kutomfuata, si kuwa huyu ni mbaya, si kuwa huyu ni mrongo, si kuwa huyu ana sifa mbaya. Kweli sisi tutanena, yabna ukhti tanazana nahnu wa Banu Hashim, sisi na Banu Hashim twashindana kama zama ziwili, asharafa, twashindana, kila mmoja ataka utukufu. At'amu fa at'amna, wao wakilisha na sisi hulisha, wamelisha na sisi tukalisha. Wasaku wasakaina, wamenwisha watu na sisi tukawanisha, wakifukua kisima mahala na sisi twafukua. Waajaru waajarna, wakiwatia watu kwenye jiwari yao kwamba hawa ni watu wetu hawafai kuguswa, na sisi twatia wengine wetu, twahami watu. Hata idha tajathaina, mpaka tulipokaa kwa magoti sote kwa ajili ya utesi, kunna farasai rihani faqalu, yani mpaka tumekuwa tumekurubia tuko sawasawa. Wao Banu Hashim wakanena, minna nabiyun, kuna mtumi kwetu. Famata nudriku mithla hadha, sisi tutatoa wapi? Na sisi tunene, na sisi pia kunao, sisi sote tukubaliana mtume ni mmoja, amekuwa huko kwao. Umeona? Sasa hatuna budi, lazima tuwapinge hawa kwa sababu watakuwa wametushinda. Wakapinga hasadan min indi anfusihim, ni chuki tu, lakini ukweli wao watambua kwamba Muhammad azungumza ukweli. Muhammad hajawahi kusema urongo kabisa kabisa, hajawahi, hatumjui kwa urongo. Lakini sisi na yeye twashindana, kuna jambo twalishindania. Kwa hiyo maslahi yasikufanya ukampa mtu jina ambalo kwamba silo. Usiwe na tabia hini kwamba wabadilisha muito ikibadilishika maslahi. Ulikuwa ukimuita mume wako, sasa maslahi hakuna, amekwenda kuoa, umekuwa humuita babake fulani. La, haitakiwi. Mke wako amekukosea, ulikuwa ukimuita mke wangu, sasa amefanya jambo la makosa, umekuwa umuita mamake fulani. La, haitakiwi. Nukta ya tano, uyue sengine weza kukusikia kilma kwa mtu ambaye kwamba kilma chenyewe ni chenye kukutia kidonda, ni chenye kukuudhi, ni chenye kukuchoma, tena ukakisikia kwa mtu ambaye kwamba ni jamaa yako, ni karibu na wewe, akuhusu. Fatajahalha wa arid anha, kiepuke. Na dawa ya kuondosha kutokasirika na kilma Mwenyezi Mungu alitupa katika Qur'ani. Siku moja nitakuja kuwaelezea insha Allah Taala darsa kamili namna gani kujizuilia na maneno yanenwayo. Lakini tajahalha, fanya kama haikunenwa. Wa aridh anha, kipe maungo. Wala tasjajili rad, usiwe na haraka kukirudisha, kukijibu.
Mwatie yeye, nena wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Angalia raddi itakavyokuya. Fa fil kitmani khairun adhim, katika kusita lile jambo kuna khairi kubwa sana. Pengine kufita jambo lile huwa kuna khairi kubwa sana. Siku moja Imam Shafi rahmatullahi alayhi, sikiza uzuri hapa, ilikuwa hutoa darasa kawaida yake baada ya swala alfajiri. Baada ya swala alfajiri huketi wakasoma uradi, wakimaliza akatoa darasa na wanafunzi wake. Siku hiyo hutoa darasa, akasimamiwa na mwanamke wa Kiyahudi, akamwambia, we mwanamume mbaya sana. Na mwanamke mwenyewe alikiulikana ni mumisa, prostitute, malaya. We mwanamume mbaya sana, yani umelala na mimi hukunipa haki yangu, asubuhi umekula kona, kisha kumbe hutoa na madarasa. Subhanallah. Mkorofi mno wewe. Watu majulikana yule mwanamke maarufu, hana heshima, hana adabu. Imam Shafi akainamisha kichwa. Haya hakuyalimatiza, yani hayakaa muda mrefu asikie mtu amekuya mbio, huma mtafuta ule mwanamke amwambie, we nyumbani kwako kumeingia moto. Nyumbani kwangu kumeingia moto. Imam Shafi akisikia nyumbani ya yule mwanamke kumeingia moto, akainuka mbio akakimbilia kule nyumbani kwa Imam Shafi, kwa ule mwanamke. Akamshinda ule mwanamke, akaenda kuna watoto ndani akawatoa. Watu wakaanza kuzimazima moto, ule mwanamke hulia. Imam Shafi baadaye akaondoka. Ule mwanamke akamuita, ya Imam. Imam Shafi akazunguka, pole, naomba unisamehe, mimi nilikuwa mmepewa pesa na mtu fulani niye kuvundia heshima. Imam Shafi akamwambia, hasbuk, usimtaje. Mimi nilimkosea, labda nilimkosea heshima Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akataka kunitanabahisha. Hakuna hilo, amenipa tu, ameniambia fanya kadhaa kadhaa kadhaa, hakuna lolote. Basi Imam Shafi akamwambia wanafunzi, turudini darasani. Wanafunzi wakarudi darasani. Sasa wanafunzi wakamwambia, ya Imam, kabla hatujaendelea na darasa, kwa nini ule mwanamke alipokuambia hukumkanusha kwamba mimi si kweli hilo? Sikiza jawabu. Alhamdulillah. Yahdikumullah aslih bali wa balakum. Ulikuwa umwambie tu, unao shahidi kwa mimi nimelala na wewe, kwa nini ulinyamaza? Asema Imam Shafi awaambia wale wanafunzi, mimi aliponambia pale pale nilinena wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, namtegemezea Mwenyezi Mungu anijibie. Sababu lao ningewajibu mimi, nyinyi mungegawanyika pande mbili. Kuna ambao kwamba wangenena kwamba ni kweli bwana mwanamke hana heshima, kuna wengine huitetea tu, mefanya sasa yao izengelea kisababu, umeona? Sasa mimi nikamwatia Mwenyezi Mungu, na siku zote ukimtegemea Mwenyezi Mungu, radi ya Mwenyezi Mungu huwa ni kwa njia ambayo kwamba haina utata ndani yake. Nyote mmeshuhudia. Lakini nilimtegemea kweli na kuyua kwamba ni kweli mtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapiti patupo. Kwa hiyo wewe mtu akikutukana na yambo ambaye tena ni jamaa yako, usiwe na haja, mimi sikufanya, mimi sikunena, mimi simu hapo, mimi sikula, mimi sikununuliwa. Mwatie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakubainishia. Nukta ya sita, fama qad yahzunuka yawman qad yakunu sururan laka ghada. Uyue Mwenyezi Mungu ana siri zake. Kitu hichi hichi chaweza leo chikakuhuzunisha, kumbe hicho hicho ndo chikakupa wewe furaha. Kwa hiyo usinene nimeyuta, usijute. Hujui Mwenyezi Mungu ana siri gani ndani yake. Kitu kile kile, mmeyuta kulinunua hili gari, mmeyuta kufanya jambo fulani, mmeyuta. Yawezekana kitu kile kile kilokupa dhiki na makero na balaa na tenge na tahanani ndo kikakupa furaha na wasaa na kila maana ya uteshi, tabasamu, Kutononoka, kuwasiika, nao twapata katika surati Yusuf. Kanzu hiyo hiyo ilikaririka mara tatu. Mara ya kwanza ikawa ni huzni, wajau, nena ile aya wajau ala qamisihi bidamin kadhib, aya hii ni hudhurii. Yani walikuya na ile kanzu ya Yusuf ikawa na damu ya urongo, kumwambia haya, mtoto wako ameliwa na hii kanzu yake. Wakamwilia na kanzu, babake akaishika ile kanzu akawayua lia. Kanzu kama hiyo ilikuwa ni sababu kubwa ya huzuni ya babake, lakini kanzu kama hiyo ikawa ndio sababu ya kuonesha Yusufu hakufanya tendo la zinaa wakati Zulekha aliponena kwamba huyu Yusufu ndo ametaka kunishika mimi. Ule washahida shahidun min ahliha alinena, iangalieni kanzu, ikiwa imepasuliwa upande wa nyuma basi ni Zulekha ametaka, ikiwa imepasuliwa upande wa mbele ni Yusufu ametaka. Kanzu ikatoa ushahidi kwamba ni Zulekha alotaka. Kanzu kama hiyo hiyo ndo ilokuya kumletea furaha babake. Wakati Yusuf ameona ndugu zake akawaelezewa hali ya baba, akawapa kanzu, akamwambia nendani, faalquhu ala wajhi, mtupieni yula uso wake, atarudi awe huona. Kwa hiyo kanzu ile ile ilimpa dhiki baba, kanzu ile ile ilimfariji kijana, kanzu hiyo ni hiyo hiyo kanzu ilifanya ikawa sababu ya baba kurudi mato. Hata wanazuoni wakanena kwamba saa ingine mtu siku alikuwa ni tongo, lakini zile dhiki humziba kutoona, na furaha huweza ikakuondoshea yale maradhi ya weupe wa mato. Ukipata furaha saa ingine waweza kuona kwa wakati ambao watu walikuwa hawadhani kama wewe ulikuwa waona. Kwa hiyo usikihukumu kitu kanena, hey, umenunua kitu fulani tayari kero sasa. Pengine hiyo simu umenunua simu ya WhatsApp, haya tayari sasa tafuta tukosane. Pengine hiyo hiyo simu ya WhatsApp kuna siku ndio itakuokoa wewe. Kadhalika surati Yusuf yatuonesha kwamba al-iffa laysat muktasira ala nisa, ifa haiko kwa wanawake tu peke yao, bali hata kuna wanaume wana ifa, kukataa kufanya madhambi. Hata wanaume wako, kuna wanaume hutongozwa wakakataa, tena na wanawake wakisawa sawa. Pengine ametongozwa na asompenda, si type yake. Mwanamke ambaye kwamba hakuna mwanamume aweza kusimama mbele yake ho mwanamke, ila lazima amtake. Qala ma'adha Allah inna rabbi ahsana mathwaya. Kwa nini mimi nimkosee Mola amenifanyia neema yote hii kisha mimi nimwendee kinyume? Nukta ya saba, tunataka tujue ataya alqalbu athmanu min ataya alyadi. Mungu akikupa kipawa cha moyo, kuridhia aliopewa mwendani wako, kuridhia uliopewa wewe, hii ni kikubwa kuliko kupewa kipawa cha dhahir, magari sijui nini sijui nini. Babu mmoja alimpa wasia mwanawe, akamwambia, mwanangu, usitazame watu waliopewa ambacho wewe huna, utakuwa hasidi, itakupekea uwe hasidi. Fulani ana nyumba yake, fulani ana gari lake, fulani ana chaneli yake, fulani ana nini yake, fulani ana nini yake, itakupelekea uwe hasidi. Lakini tazama wewe uliopewa watu hawana, itakupekea umshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Wendani wangu wa hospitali saa hizi, wendani wangu hawana miguu, wendani wangu hawana mato, wendani wangu hawana ulimi, wendani wangu hawasikii, wendani wangu wagonjwa kuzitandani, wendani wangu hulala nde, wendani wangu. Ukiangalia kile ulopewa wewe wenzako hawana, ukifika unaona alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kwa hiyo saa ingine kipawa cha moyo Ni kizuri kuliko kipawa hichi cha kupewa mali ukawa wewe utakuwa ni hasidi na wengine na kuwa na chuki na bughdhi na maradhi mengine. Na ndio ukaona ndugu zake Yusuf wao walikuwa wana nguvu zaidi. Yusuf hamiliki chochote. Yusuf hamiliki chochote, lakini wao walisema idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna, huyu Yusuf na ndugu yake apendekeza zaidi kwa baba yetu isokuwa sisi kuliko sisi. Wa nahnu usba, sisi tuna nguvu. Unaona, wao waliona kupewa kipawa cha nguvu hawayui. Hawa walikuwa na heshima zaidi, hawa walikuwa wana akili zaidi, walikuwa na busara zaidi, wangawa watoto wadogo. Saa ingine kuna zipawa wewe kwa mtazamo wako waziona hazina maana, lakini zina maana makubwa sana. Kwa hiyo usiwe na hamu ya kipawa cha ndende, kuwa na hamu kipawa cha moyo. Kukinai ndio kipawa kizuri sana. Alqanaatu kanzul la yafna, kukinai ni utajiri usomalizika. Nukta ya tisia, tarehe yako ndio itakao kukuokoa wewe. Unavoishi sivyo wanavyokuelezea watu, unavoishi wewe ujue siku zote, hata watu wakakuzungumzia nini, hata ukawekwa sehemu gani, hata ukapelekwa sehemu gani, tarikhuk yusanidak fahris alaiha, kuwa muhimu na history yako ndio itakao kukusapoti wewe na ndio itakao kukusevu wewe. Wanawake mwisho wa kwisha, qulna hasha lillahi ma alimna alayhi min su. Huyu haiwezekani kuwa amefanya baya, hatujui baya lake lolote. Ukweli ulidhihiri, ukweli ulidhihiri. Kwa hiyo tarehe yako ndio inaokusapoti wewe. Wawate watu wazungumze mengi, we hakikisha ukweli ni upi unaoishi wewe, siku ya siku utakuja kudhihiri. Tulikuwa tukimsingizia tu mbasha miskini, wala si basha. Na kiwa alikuwa kinyume, tulikinena tu wali, kumbe basha mkubwa. Ona, la haula. Mungu atustiri, Mungu atuhifadhi na wenye nayo Mungu awaondoshee. Tulikimtaya tule mwanamke tukinena kadhaa kadhaa kadhaa, kumbe hana kamwe. Tulikimuona tuna majilbabu na nini, kumbe hakuna mwanamke mbaya kama yeye. Nasallallahu salama wa afia. Kwa hiyo tarehe yako ndio itakao kukuokoa au itakao kukutweza. Nukta ya 10, almadinu naqi la tughayyiruhu alahwal, machimbuko mema, machimbuko safi hayabadilishwi na matukio. Sehemu ikiwa yatoa maji tamu, hata ukaita chumvi ukatia, maji yatakao kutoka siku zote yatakuwa ni tamu. Tanena tu kumeingia chumvi. Na utaona, angalia, Nabii Allah Yusuf alitiwa jela. Sote twaelewa, watu wa ilmu nafs wa psychological wasema hisia hazineni urongo. Wazungu kwambia jito halisemi urongo, lakini la hisia, hisia senses, kuhisi hakuneni urongo. Wewe waweza kumwona mtu tu ukasema huyu wallahi mtu mzuri sana, humuyui mwanzo kuonana naye, si jito, hisia yako. Nabii Allah Yusuf alitiwa jela. Bila shaka tukiulizana atiwa jela huwa ni mtu gani? Ni mhalifu alokosea. Lakini wadakhala maahu sijna fatayani, waliingia na jela naye watoto wawili, wakaota. Hawa walipoota wakaya kwa Nabii Allah Yusuf wataka kufasiriwa ile ndoto. Na tahadharini, mtu asiote tu akaenda kwa mtu mmeota kadhaa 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 akakufasiria kisha akakupa maradhi ya wasiwasi. Kutabiri ndoto Ni kitu ambacho kwamba katika sharia kimeelezewa na chataka tamakun. Dhalika mimma allamani rabbi. Ona Nabii Allah Yusuf anena hilo la kutabiri ndoto ni moja katika ilmu Mwenyezi Mungu alonifundisha mimi. Hii ni elimu Mungu huwapa watu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea kwamba kuna ndoto njema na ndoto mbaya. Na ndoto njema hukufurahisha wala haikughuri. Usiote umeingia peponi ukaona khalas nimeota tu, huyaingia. Kwa kama ule kiswa cha mke alikimtiriri mumewe, mume wangu nunulia na mimi shuga, mume wangu nunulia na mimi shuga, mume wangu mume mwambia inshallah omba Mungu mambo ya mazuri. Siku hiyo mke akamwambia mume wangu jana bwana sinaota. Umeota nini? Umenunulia shuga. Akamwambia inshallah leo ukilala utaota umelivaa. Kwa hiyo wewe ukiota huyo umeota bado huyaingia peponi. Na tahadhari, kuna watu wapenda kusingizia ndoto. Hatari, hakuna kitu hatari kama kusingizia ndoto, kwa sababu hakuna oteshao ila ni yeye Mwenyezi Mungu. Ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utakuwa umemsingizia Mwenyezi Mungu amekufanyisha jambo fulani. Sasa Nabii Allah Yusuf alipotiwa jela, wale vijana walipokuja kutaka kutabiriwa ndoto walimwambia inna naraka minal muhsinin, si twakuona wewe ni katika wema. Ah, mimi niko jela. Hata kama umetiwa jela, sisi haikubali hisia zetu kwamba wewe ni muovu, kwamba wewe ni mbaya, kwamba wewe ni mhalifu, japo kuwa umetiwa jela. Kwa hiyo sisi twakuhesabu kwamba wewe minal muhsinin, ni katika wema. Kwa hiyo dhamiri haisemi urongo. Kwa hiyo maadini yako wewe ulivyo, popote utakapopelekwa usijali, maadamu wewe ni mkweli na Mola wako, usijali. Mwenyezi Mungu atakuja kuwaonesha watu wakutambue kwamba wewe ni mkweli. Na nenda Maka, nenda Madina, ikiwa ni mrongo utakuja kudhihirika. Kadhalika alipokuwa kwenye khazainul ardh, alipokuwa sasa Yusuf amepata cheo, ni msimamiaji wa chakula. Wale ndugu zake walipokuya kwa kiswa kirefu mpaka akamtukua Binyamini akawaiwaishi na yeye. Ilipobainika kwamba Binyamini ndo imekutwa ile Suwa al-Maliki, akawaambia malipo yake tukimpata nayo ni nini? Na malipo yake mwenyewe mwajua sharia za kwetu. Sharia za kwenu ni zipi? Sharia za kwetu, mtu akitukua kitu, akijepa kitu mahala, basi huwa hulazimu atumikie ile sehemu, huwa ni mtumwa ile sehemu alojepa. Basi kaangaliwa ikapatikana kwa Binyamini, ikawa lazima Binyamini abakie pale Misri. Wakamwambia bwana, fakhudh ahadana makana, huyu ana baba mtu mzima, tukua mmoja wetu katika hawa, badali ya huyu atatumika. Kamwambia la, sisi hatuwezi kumtukua ila huyu. Bwana tafadhali tukua. Kwa nini munitafadhali? Kwa nini muniombe? Inna naraka minal muhsinin, nyi mumenitia mimi kisimani. Hata kama tumekutia kisimani, hata kama tulikuwa tunataka kukuua, lakini wewe haswa hakika yako, maadini yako wewe ni mtu mwema, ni mtu mzuri. Kwa hiyo usijali wale wanaokupiga zita, sema hawa hawatonikubali. Wewe jua hakika kuna siku ya siku lazima, maadamu wewe ni mkweli na Mola wako, watakukubali kila mtu. Nukta ya mwisho ya 11, sahibu nafsi rafia la yaltafitu ila almanasibi wala rutab. Yoyote ule ambaye kwamba ana nafsi iliyoangatika, haipendi ukubwa, haina kibri, haina kujiinua, haina kujiona, haangalii kwamba yeye ana cheo gani wala gani, yeye ajijua yeye ni nani. Nabii Allah Yusuf alipoulizwa anta Yusuf, hakusema ana azizu Masr, mimi ndio mkubwa wa hii Masr, ndio mtawala, ndio niloshika chakula, ndio niendeshayo, ndio mfalme, ndio mbunge. Alinena ana Yusuf hadha akhi, mimi ndiye Yusuf, mimi ndiye Yusuf. Ah, wewe lakini si waitwa Azizu, wewe waitwa ndio Azizu Masri. Sasa Wewe ndio unaipeleka hii Masri yote? La. Wakati kuja wewe ni nani? Mimi ni Yusuf. Wewe ni nani? Mimi ni Izzuddin. Mimi ndiye Sheikh Izzuddin. Mimi ndiye Sheikh mimi ndiye la. Mimi ni Izzuddin. Hii ndio hakika, mimi ni Izzuddin. Kwa hiyo ikiwa nafsi yako imetazaka, hujielezei hata kutaka kuitwa. Kuna wengine ukimuita Izzuddin, bwana tiana shekhe bwana salala Izzuddin kavuhi au huona kama amevundiwa heshima. Hata nakumbuka siku moja kuna bwana walikijadiliana na shekhe mmoja kuhusu katika tahiyatu hufaa kunena Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ule anena ha kwenye hadithi haikuya. Umwambia naam, kweli haikuya, lakini je, ni makosa ukawa wewe utasema Allahumma salli ala sayyidina Muhammad? Amwambia lakini ya nini kukhalifu sunna? Huyu bwana akamtajia, huyu bwana anayesupport kwamba tunene Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, akamwambia lakini fulani amenena bila kunena shekhe fulani. Ule bwana akamwambia salala, wamuita hivi hivi fulani? Nikamwambia kwani imetajwa kwenye hadithi kwamba tumuite shekhe? Kwani yeye jina lake alizaliwa nalo? Ah, lakini heshima. Akamwambia waweza kumheshimu shekhe, huwezi kumheshimu mtume. Shekhe waweza kumheshimu wataka mimi nene shekhe fulani, lakini mtume hataka nene Muhammad bila Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ah, jamanini wewe, mbona mmekuwa na namna hini? Kwa hiyo kuna watu lao usipomuita shekhe huwa mkali. La, hakika wewe nani Izzuddin basi. Ingawa wewe na wewe mpe mtu anzilu nasa kama alivyonena mtume manazilahum, aitwa mheshimiwa mwite mheshimiwa. Lakini wewe uitwa mheshimiwa usijione kwamba wastahiki kupewa jina kama lile. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Mwenyezi Mungu awalipe mema wale waliokuwa ndio sababu ya kupata ala ya kurekodia kama hini, kupata ala ya kurushia, na walioitolea internet Mwenyezi Mungu pia walipe, walioitolea taa Mwenyezi Mungu atawalipa, walioitolea microphone, walioitolea na walionipa mimi elimu, shekhe langu Alhabib Omar na walimu wangu wengine walionisomesha, Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Wazee wangu walionizaa, Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Na nyinyi msikizao pia mtushaijishao, kama alikuwa hakuna mwenye kutusikiza tungepata thawabu gani kwa Mwenyezi Mungu? Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni katika mema yetu insha Allah Taala, atuondolee balaa. Na nyinyi kila ambaye kwamba imemfurahisha klipu kama hii, ninamuomba share na wengine wapate kupata faida. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.